Ndio, Rhoda anasema tumechukua mkopo. Huyu mwanaume anafanya kazi kwenye hizi taasisi za mikopo. Rhoda anasema kwa hivyo sasa yeye, mimi kupata mkopo kwangu ilikuwa rahisi sana. Rhoda anasema mimi sio kwamba nilikuwa nina shida sana, lakini kwa sababu ya tuko wawili sasa, na kama unavyojua mahusiano, tunapendana mimi na huyu mwanaume, kwa hiyo mambo mengi tunashirikishana, na huu mkopo ananieleza kwamba unaenda kuweka nguvu kwenye biashara. Rhoda anasema sikuona kama kuna shida ya kumficha. Ndio. Rhoda anasema basi huyu mwanaume akasema anaenda Tanga kusalimia. Rhoda anasema mimi nikamuuliza, ulinieleza kwamba wazee wewe ni wa huku, yani wewe ni wa huku Moshi, mbona sikuwahi kujua kama Tanga kuna uhusiano Tanga? Akasema wazazi wangu mimi wako Tanga. Ndio, nimezaliwa huku Moshi, lakini wazazi wangu mimi wako Tanga. Kwa hiyo nitaenda huko, sitakaa muda mrefu kwa ajili ya kuja kuanza shughuli zetu, biashara yetu. Ndio, ndio mpenzi wangu, ndio mke wangu. Sentensi kama hizo. Rhoda anasema basi kweli huyu mwanaume akasafiri, na mimi nikakaa nikasema sasa ni wakati mzuri, nimeshafanya mipango, maandalizi. Ni kweli nimejipanga kweli kweli, nimetafuta eneo zuri, na huyu ndio mtu pekee ambaye alikuwa ananiambia nitafanya huku boma mpaka lini. Lazima nitafute eneo, nitafute Moshi mjini, nipate pakubwa. Maono yawe makubwa, lazima tuwe na mambo makubwa, tuwaze pakubwa, tufike mbali. Rhoda anasema kweli. Nakumbuka wiki ya kwanza ikapita, nikamwambia siku zinakimbia mwenzangu, nimeshashika frame, nimelipa pasenti kidogo, natamani sasa tuje tuweke mzigo unavyosema na tumalize kazi tuingie. Nimepata eneo zuri sana. Rhoda anasema huyu mwanaume akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia umepambana sana, umepambana kweli. Nikamwambia ndio, lazima nipambane kwa sababu najua ni kwa ajili yetu sote. Unakuja lini? Akaniambia kuna mambo nakamilisha huku. Nimefika huku Tanga bwana, mambo yameenda ndivyo sivyo, unajua tena siku nyingi sikuja huku. Huku mzee ameniambia watu ilikuwa bado kidogo mzee adumbukie chooni. Nikamwambia jamani, baba mkwe adumbukie chooni? Rhoda anasema mwanaume akaniambia ndio, kwa hiyo nipo huku sasa. Mimi na ndugu yangu mmoja tunataka tuchimbe choo kabisa. Kwa hiyo tunachimba choo huko. Yaani ningetamani kama ungeweza ukanisaidia kidogo, pasenti kidogo tuongezee. Sitaki niguse ule mkopo. Unajua ukichukua mkopo kwa ajili ya kitu fulani lazima ufanye jambo ambalo umechukulia nalo mkopo. Rhoda anasema nikamwambia sasa tufanyeje? Akasema sasa ili nisiguse mkopo, twende sawa sawa na mipango yetu, hebu nitumie kiasi cha pesa kidogo. Rhoda anasema nikamwambia unajua hapa nimebakiwa na kwangu tu kidogo, sina. Yaani mambo yamekuwa magumu, lakini kuna kidogo kilichobaki. Sasa inabidi usikae sana huko, maana mimi huko nitakufa na njaa. Sina hata kikubwa kilichobaki. Rhoda anasema mimi nikamtumia kiasi cha shilingi 700,000. Nakumbuka aliniambia ataongezea na ndugu yake, wanataka kujenga choo. Ndio, nikamwambia naomba nikutumie hiki tu, maana pesa naona zinatoka sana, zinatoka sana. Ndio, Rhoda anasema basi huyu mwanaume nikamwekea kiasi cha shilingi 700,000 kwenye akaunti yake. Nikamwambia utatoa. Akasema asante sana mke wangu, asante sana.
Unajua, ndio maana nikasema katika wanawake wote nilipopita, basi wewe mwanamke umewazidi wote. Katika pita pita zangu zote, wewe ni mwanamke ambaye umeuteka moyo wangu. Ni zaidi ya mwanamke, wewe ni wife material. Na ninamweleza babangu hapa, atakushukuru sana, atakupa baraka zote. Yaani umezidi kutengeneza wigo mkubwa kwenye familia yetu, maana huku unazungumziwa wewe tu. Nikamwambia wewe kweli? Akaniambia ndio, huku unajadiliwa wewe tu, yaani tunajenga choo hapa. Tukimweleza baba pesa imetoka kwako, baba lazima atamani kukuona. Yaani umefanya jambo kubwa zuri sana, Mungu akubariki. Nikamwambia asante. Rhoda anasema nipo napambana. Ndio shauku yangu kubwa nifungue biashara yangu. Tayari nimeshatoa pesa kiasi, naamini ule mkopo sasa utaingia kwenye kununua mzigo na kumalizia malizia vitu vilivyobakia. Rhoda anasema nakumbuka wiki zikakatika, mwezi kafika, nikamwambia hapana, ni mwezi sasa mpenzi wangu, kodi inaishia chini, unakuja lini au mimi nije huko? Rhoda anasema huyu mwanaume akaniambia kitu, akaniambia nikwambie kitu mpenzi wangu, mambo yameisha, sasa nakuja. Nikamwambia unakuja lini jamani? Ni choo tu mnajenga muda wote. Unajua unapokaa huko muda mrefu huku tunapoteza, na tumechukua mkopo, na unapokaa huko matumizi yanazidi kuongezeka. Tutaendeshaje familia sasa tunaoitengeneza? Rhoda anasema huyu mwanaume ana maneno matamu sana. Akaniambia unajua, ongea na baba hapa, ongea na baba. Rhoda anasema kweli, nikazungumza na mzee, sijui ni mzee sijui ni baba yake, nikaongea naye. Akaniambia mwanangu, tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana, tumefurahi sana. Na huyu mtoto wetu tumemwambia sasa tumepata mtoto wa kike ambaye ni wewe. Mpendane mama, mpendane sana. Kifua tu kinanisumbua huku, lakini tuna furaha sana. Kikubwa binti yangu ni uzima. Tunatamani ukija huku unikute, unione, lakini hali ya afya sio nzuri sana. Rhoda anasema nikamwambia pole sana baba, jamani, pole sana. Anakuja lini sasa mwenzangu? Rhoda anasema mzee akasema ananitazama kidogo, atakuja tu. Shida mwanangu, kuna mzigo anasema hawezi kuugusa kwa sababu mmechukua kwa ajili ya biashara, lakini ingekupendeza mama, chochote kile kikikugusa unikumbuke hata niende hospitali. Mwanangu anasema mambo yake bado sio mazuri na hawezi kwenda tofauti na makubaliano yenu. Mama, kila kitu makubaliano, makubaliano mwanangu, makubaliano. Na mimi namkataza kabisa usije ukamkwaza mwenzako. Ukitumia huku hatakuelewa hizo pesa. Rhoda anasema nikamwambia basi baba, hakuna shida, kuna kiasi kidogo cha pesa nitakutumia, nitamtumia mume wangu mtarajiwa, mpenzi wangu atakupatia kwa ajili ya hospitali ili yeye aweze kuja huku sasa. Rhoda anasema huyu baba alishukuru sana, akasema asante sana. Rhoda anasema nilitoa kiasi cha shilingi 200,000, yani hapa nafanya kukombeleza kombeleza. Rhoda anasema pengine unaweza ukaniita mimi ni mjinga, ukaniona mimi labda ninachanganikiwa. Rhoda anasema lakini hakuna kitu kikubwa wakati mwingine kinafanya mtu kuonekana mjinga tena chizi fresh kama upendo kabisa. Rhoda anasema nafanya haya kwa sababu ya upendo. Nilipozungumza na babake huyu Mpenzi wangu, nimeona kama naongea na baba yangu mzazi. Yaani kuna hali ambayo nimefeel namna ambavyo nilikuwa nampambania baba yangu. Nikajisikia uchungu kwenye moyo wangu. Nikaona bora nijinyime mimi, nimtumie huyu mzee. Yaani nimesikia kabisa kama naongea na baba yangu mzazi. Nimemkumbuka sana baba. Nimemkumbuka kweli baba. Nikahisi kabisa pengine baba wa huyu kijana yuko hai hivi. Kwa sisi ambao tumepoteza wazazi, basi huwa tunaona kama hawatendewi haki wale ambao wana wazazi lakini hawawatunzi. Rhoda anasema kutuma pesa hii nikaona ni sehemu kama ambavyo ningempa baba yangu mzazi. Ndio, nikatoa shilingi 200,000 nikamtumia mpenzi wangu na akashukuru sana. Akasema amezipata. Rhoda anasema mwezi mmoja ukaisha tayari. Rhoda anasema taratibu za mkopo na kwa namna ambavyo tumechukua mkopo ni kwamba kuna muda ambao unafika lazima tu nianze kurejesha, yani kurejesha taratibu taratibu, ndio kutokana na makubaliano yetu. Miezi mitatu ya mwanzo nitafanya biashara. Yani miezi mitatu inapoisha ya mwanzo ndo naanza kurejesha asilimia fulani ambayo tumekubaliana ya kutokana na ukubwa wa mkopo ambao tumechukua. Kwa wale ambao wanahusika na mambo ya mikopo watakuwa wananielewa. Rhoda anasema mwezi unakaribia kuingia wa pili sasa, sijafungua ofisi, kodi inaishia chini. Huyu mwanaume amekuwa ni mtu wa matatizo, wa matatizo, wa matatizo, wa matatizo. Rhoda anasema wako watu wa karibu ambao walikuwa nafahamu niko na mahusiano na huyu kaka, lakini wengine walikuwa hamfahamu zaidi huyu kaka. Ndio Rhoda anasema nimechoka na ahadi za kuambia na kuambiwa na kuja na kuja. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mpenzi wangu, nikamwambia nimechoka. Ona hata wewe, ona tu, ona tu tunavyopata hasara, ona tu navyokueleza, sina hata senti. Kilichobaki ni kidogo tu kwangu kwenye akaunti. Nafanya biashara kichaa, na hivi ninavyokuambia nisharudisha frame ya watu, yani frame ambayo nilikuwa naifanyia kazi pale hapa Boma Ng'ombe, nimeirudisha nikitegemea tunaingia kwenye frame nyingine, kwa sababu siwezi kuendelea kushikilia frame wakati nimelipia tena frame ya biashara. Rhoda anasema nikarudisha, kwa hiyo nikachukua vitu vyangu vichache vilivyobaki ndani ya frame nikavirudisha nyumbani, nikitegemea sasa mume wangu mtarajiwa, mpenzi wangu atakaporudi, basi moja kwa moja tutaelekea kwenye biashara yetu kubwa. Rhoda anasema nipo hapa, niliwashirikisha marafiki zangu, ndugu ambao walifanyika msaada, mimi nikafika huku Moshi. Baada ya kuona mambo yanaenda kuwa makubwa, nikamwambia jamani, mwanaume wangu amekuwa akinipa ahadi za uongo, anakuja lakini haji. Rhoda anasema huyu dada kaniambia, ni upi huyo? Ni huyu kila siku tunakukuta naye pale. Rhoda anasema nikamwambia ndio, nafikiri mnamjua shemeji yenu. Sasa ahadi zimekuwa ni nyingi sana, nashindwa kujua nini kimempata. Yani hataki kuwa mwazi, anakuja anakuja, kwao ni Tanga. Rafiki yangu akaniambia ni Tanga sehemu gani, lakini nina kama idea, nina kama nafahamu fahamu kwa uchache. Kuna maeneo namuonaga huyu kaka pale stendi na yuko smart kweli. Nikamwambia ndio, na ana kazi yake nzuri, sema tu sijui huko anafanya kitu gani, anajihusisha na mambo ya mikopo. Kwa hiyo sijui kwa nini ananirudisha mimi nyuma. Rhoda anasema huyu dada akaniambia Ulishawahi kugundua ni kweli rafiki yangu Rhoda, usikute umeibiwa hapa mjini? Sasa hivi napo wanaume nao wamekuwa matapeli sana, usikute amekulaghai. Maana hii sura sio ngeni, lakini pia sijui kuona ni mtu anafanya kazi gani, sijui kuona, namuonaona tu. Ni kweli muda wote yuko smart. Rhoda anasema nilishtuka, nikamwambia hapana, huyu mwanaume aniibia mimi? Amekuja mpaka na makaratasi hapa, tumeenda mpaka hiyo sehemu, amevaa mpaka shati limeandikwa hiyo taasisi ya mikopo. Kweli? Hapana. Akaniambia ni wapi? Kumbe unajua ofisini kwake. Nikamwambia sio ofisi kama ofisi, ni sehemu tumekutana. Rhoda anasema huyu dada akashtuka akasema hapana, Rhoda umeibiwa. Sishangai aina ya kuibiwa kwako, lakini we ni mjanja, mbona umepigwa kiwango hiko? Mbona ukushtuka hivyo wewe? Kwa hiyo usiniambie wakati mnapeana mahaba ukasahau kabisa kwamba unatapeliwa. Rhoda anasema nikamwambia hata mahaba yenyewe wapi? Yaani tumependana, tuko katika mipango, hata sijafanya naye chochote, ujue yule kaka, tupo tu kwenye mipango yetu. Ndio. Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia hapana, hii ni hatari, Rhoda umeibiwa kabisa. Rhoda anasema kama ni nyakati ngumu mtu unakutana nazo, basi ni za kwangu. Rhoda anasema nilipata nafasi ya kuwatafuta watu ambao wanamfahamu huyu kaka, lakini watu wanasema tunamuona, ni kweli ni fulani tunamuona. Rhoda anasema lakini kila siku napowasiliana na huyu kaka ni mpaka mimi nimtafute, na ninapomtafuta kila saa yuko bize. Yaani yeye ni mtu wa bize bize, hata yale mapenzi yalianza kupungua. Nakumbuka siku moja akanitumia message akaniambia, nasikia unanitafuta na kuniulizia vibaya kwa watu, naambiwa, ninaambiwa, unafikiri mimi ni tapeli, nimekutapeli, eti nimekutapeli. Ukiendelea kunizingua nitakurudishia pesa zako na kila mtu achukue 50 zake. Oh, Rhoda anasema nilishtuka, niliumia, nikampigia simu anakata, nikapiga tena simu. Rhoda anasema alipokea simu, nikamwambia wewe wa kuzungumza maneno hayo, wewe wa kuniambia sentensi ngumu kama hizo, unajua nipo katika hali gani? Unajua nipo nategemea kupata kitu gani? Tazama miezi mitatu inapita, natakiwa nirejeshe marejesho kwenye mkopo. Hivi ninafanya nini? Hivi unategemea nini? Rhoda anasema huyu mwanaume akaniambia, wewe si unanitangaza mimi vibaya? Nikamwambia mbona unaongea kama mtoto? Mbona sikuelewi mpenzi wangu? Kwani mimi nikikuulizia kuna shida? Rhoda anasema huyu mwanaume akaniambia nisikilize kwa makini, pesa zako nitakurudishia. Hapo penye mkopo ukaenda kuzungumza, kama hauniamini usinibabaishe, hizi ni pesa kidogo sana, usinibabaishe. Rhoda anasema huyu mwanaume alikata simu. Rhoda anasema fahamu ikafunguka. Ndiyo, kuna watu ambao mimi nawafahamu, tulishirikiana kwa ajili ya kupata mkopo. Rhoda anasema niliwatafuta, ni kweli. Rhoda anasema mimi kwa sababu ni mtu na nina ufahamu, nikafika kwa hao watu kwenye ofisi zao, ni kweli, ni kweli kabisa, na wakanikumbusha natakiwa nianze kurejesha mkopo uliochukua kwa sababu nimeweka hati Hati ile ya kiwanja, na ni kweli mkopo. Huyu mtu anaye tuliyefanya naye mpango wa mkopo ni kweli wanamfahamu, lakini wakaniambia huyu ni kama dalali, yani sio kwamba ni mfanyakazi, ni dalali, yani ni dalali, yani alishapewa asilimia yake na akaondoka. Rhoda anasema nilishtuka, niliumia, nikamwambia nawezaje kumpata? Rhoda anasema hao watu wakaniambia sasa kwenye kumpata, kwani ni nani wako? Kwa sababu sisi hatujui unamfahamu vipi kama sisi tunavyomfahamu. Sisi tunamuona kama dalali. Tuna madalali wengi na kila kampuni huwa ina dalali. Makampuni machache sana. Sisi makampuni baadhi tunavyojua yanakuwa na madalali. Kwa sababu sisi tupate watu tuna asilimia, tuna hata wewe unakuja hapa kuna asilimia yako unapata, unatuletea mtu anapata mkopo mwaminifu, anaweka kama ni nyumba kama ni nini wenye thamani ya mkopo, ndio tunaendesha ofisi. Hatumfahamu zaidi. Rhoda anasema, nikamwambia mnasemaje? Rhoda anasema nilichanganikiwa, nilipiga kelele hapa. Nilipiga kelele sana. Nakumbuka ndugu mmoja akanifuata akaniambia, pole sana dada, mtu aliyekutenda hili jambo si kwako. Watu washalia sana, washalia sana. Na hata ukisema ufungue kesi hapa huwezi, hii ni kampuni na watu wa design wako wengi, watu wanatapeliwa. Ni vyema ungekuja ofisini, lakini sasa kwa sababu amekukuta huko, amekuleta yeye, ndio maana alikuwa anakuongoza. Lakini ungekuja hapa ofisini, sisi kama hapa ofisi moja kwa moja pasipo huyo mtu sawa, lakini wewe imekuwa shida kwako. Nikamwambia, wakaniambia lakini hakuna shida kwa sababu yule mtu sisi tushampa asilimia yake, wewe shida yako ni nini? Rhoda anasema yule ni mpenzi wangu na kiasi cha pesa kipo kwenye akaunti yake. Wakasema pole sana dada, umeibiwa. Pole sana, ni pesa nyingi sana, inakutaka muda wa kukaa upate watu wazuri watakao kuweka sawa, usije ukajitenda ubaya, usije ukajidhuru, ni pesa nyingi sana. Ndio haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Rhoda. Rhoda anasema hili ni pigo lingine katika maisha yangu ambalo limenirudisha nyuma kweli. Rhoda anasema nilizungumza na hawa rafiki zangu na wakaniambia kitu, wakanieleza pole sana, inabidi utulie hapa, inabidi tufikirie cha kufanya, inabidi tuanze upya, pole sana Rhoda. Nikamwambia ina maana mimi nimeshapigwa, nimeshatapeliwa. Rhoda anasema nilikaa hapa nikafikiria vitu vingi sana sana. Nilipata nafasi ya kuongea na mtu mmoja, nikamwelezea kila kitu nilipotoka mpaka hapa nilipofika na vitu vinavyotokea. Akaniambia kitu, akaniambia Rhoda, kwa sababu pesa umeipata katika njia ambazo pia sio njia nzuri sana, sio njia nzuri kabisa. Hizo pesa unaendelea kupata maumivu, unaendelea kupata matukio, unaendelea kupata maumivu, kwa sababu hata chanzo cha pesa ulipozipata hakikuwa chanzo kizuri kabisa. Kwa namna ambavyo umenielezea, hizi pesa zina mambo mengi sana. Ndio maana hii pesa haikukaa kwenye mikono yako, imepotea kiajabu. Nikamwambia naanza kulipa deni ambalo mimi sijafanyia chochote hizo pesa. Hujui inauma. Natoa wapi pesa mimi? Natoa wapi? Ama kiwanja changu kinaondoka. Rhoda anasema kwa macho yangu Natazama kwa macho yangu, natazama kiwanja changu kinavyoondoka. Siku zikasonga, natoa wapi pesa? Siku zikaenda, ikafika wakati nikashindwa kulipa lile deni. Ukweli ni kwamba kiwanja changu kikauzwa. Rhoda anasema niliumia sana, sikumpata yule kaka tena, kujua simu, kujua kwake, kujua ni Tanga sehemu gani kaelekea, kama ni Tanga kweli, kama ni wapi sijui. Rhoda anasema moyo wangu uliuma sana. Kiwanja changu nilinunua kwa tabu kikaondoka hivi hivi. Rhoda anasema nikitizama time yangu imekimbia kweli kweli. Time imesonga sana sana. Mimi naomba kwa leo nikwame hapa kwa sababu kesho tunakamilisha, na kesho tunatamani tukamilishe kwa sababu siku zimekimbia sana. Tutaanza mapema sana tuweze kukamilisha sehemu na maisha ndugu yetu anaitwa Rhoda. Tuna tamasha kubwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 pale Rombo, Mamsera. Kumbuka tamasha ni tamasha kubwa la KIJUMBE Brand. Ndani yake kunakuwa na mambo mengi sana. Umekuwa ukifuatilia simulizi, si ndio? Tangu tumeanza mwaka na tunakamilisha, basi kuna watu ambao wamekugusa maisha, kuna watu ambao natamani kuwaona, kuna watu ambao natamani kuwasikia wakisimama na kuzungumza katika tamasha hili la KIJUMBE Brand. Tutamshuhudia Shamimu, tutamshuhudia Rehema, tutamshuhudia Meshaki, lakini pia na Rhoda atapata nafasi ya kuwepo hapo na kuzungumza zaidi shuhuda na mapito yake alipopita. Lakini zaidi kutakuwa na wanasaikolojia, kutakuwa na watu kwa ajili ya kutujenga fahamu zaidi kwa wale ambao akili kidogo imeumia, tutapata wataalam siku hiyo. Tamasha linaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 kamili za jioni. Ukumbi unaitwa Samaria Hall. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu. Unalipa siku hiyo hiyo ya tamasha pale mlangoni. Unaingia, unapata burudani zote. Tutakata keki kwa ushindi. Kutimiza mwaka sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Ndio. Kwa hiyo karibu sana. Kwa hiyo unatokea Moshi mjini, utafika pale stendi, unatokea Pasua, unatokea Majengo, unatokea Boma Ng'ombe na maeneo yote hapa Moshi mjini, basi wewe utafika pale stendi na kupanda Noa ama zile shato zinazoelekea Rombo. Utakapofika Rombo basi uambiwe kushushe sehemu panaitwa Mamsera. Ukishuka hapo Mamsera, ukumbi wa Samaria, huko hapo hapo Samaria Hall ndipo panapofanyika tamasha. Lakini kama itoshi, tunakutana Same. Hii Rombo ni tarehe 9, Same ni tarehe 10. Ina maana tunaamkia Jumapili pale Same. Panafanyika pale Mkomazi Stop Over Garden. Pale Same ni Mkomazi Stop Over Garden. Tutaanza mapema saa 3 asubuhi mpaka saa 12 kamili za jioni. Kiingilio ni hicho shilingi 5,000. Usipange kukosa, yani uwe upate nafasi ya kuja na familia yako kabisa kabisa. Kuna vikubwa utajifunza na utapata nafasi ya kubarikiwa kabisa. Basi wakati naondoka hapa, ni kushukuru ndugu yangu Robert Makata, ni kushukuru ndugu yangu Selina Francis kutoka Dar es Salaam ambaye unafuatilia simulizi, ni kushukuru ndugu yangu Mustafa kutoka pale Zanzibar unafuatilia simulizi sasa hivi kupitia Banana FM. Asante sana Mama Evra kutoka maeneo ya soko la Kati unafuatilia simulizi, nimeona message yako pale Instagram, asante sana. Unaweza kumtazama Rhoda hivi sasa kwa kumwangalia pale Instagram, nimeweka picha yake, na siku ya kesho ndio mwisho kukamilisha simulizi yake. Nitapokea simu yako na kusoma maoni yako. Kumbuka Rhoda namtazama pale Instagram, ni follow kwa kuandika KIJUMBE Brand. Ukiandika tu KIJUMBE Brand pale Instagram utamwona Rhoda hapo, weka maoni yako hapo. Lakini napoondoka hapa nikukumbushe, sikiliza tangazo hapa kuhusiana na tamasha kubwa kabisa siku ya tarehe 9 na tarehe 10.